Tumekuwa na kazi katika jimbo hili, tumeanza jana tarehe 22 kukagua miradi. Tumeanza kata ya Gwata na kwenda tumekagua kituo cha polisi na tumekagua pale mradi wa maji. Kwenye kituo cha polisi tumekuta changamoto mbalimbali ambazo tumezitolea maelekezo na tulisimamisha pale ujenzi kwa muda baada ya kuona kwamba kituo kile kuna baadhi ya ujenzi haujakidhi viwango au vigezo. Kwa hiyo tukatoa maelekezo ya kusimamisha mradi ule, na baada ya hapo tumetuma wahandisi, mainjinia wakakague, na kushamaliza baada ya ukaguzi huo waendelee na ujenzi. Lakini pia mradi wa maji tumeridhishwa, mradi wa shilingi milioni 500 na kitu unakwenda vizuri, na wananchi takriban 800 watatumia mradi ule. Vituo vya maji pale tumetengeneza vituo kama 9. Kwa hiyo naamini kwamba mradi ule unaenda vizuri na tenki moja la lita 1000. Kwa hiyo namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha ambazo ametuletea. Katika ukaguzi nimeridhishwa na kazi nzuri ambayo imefanywa na RUWASA kwa ajili ya kujenga mradi ule. Lakini pia tumekagua leo, tumekagua soko, na soko hilo kulikuwa na changamoto ndogo ndogo ambazo ziko pale, na tumeahidi kwamba tutarudi tena siku nyingine ili kuweka marekebisho, lakini bado kuna maeneo hatujaridhishwa na kazi ambayo inaendelea pale. Yako mambo ambayo baadaye yatafanyiwa marekebisho ili wananchi pale waweze kufanya shughuli zao, wafanye biashara kwa soko. Lakini pia tumekwenda kukagua mradi wa shule yenye mahitaji maalumu, kazi pale inakwenda vizuri. Tumekwenda kukagua shule ya Ruvu, shule ya Amal, ziko changamoto mbalimbali tumezitolea maelekezo na tumeishauri
Tunakuahidi tutasoma kwa bidii na kufaulu mitihani.
halmashauri ili iweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu pale kunahitajika bweni ili wanafunzi waweze kuishi katika mabweni, kwa sababu wako wanafunzi wanaishi kwenye madarasa pale. Kwa hiyo tumeona miradi kama hiyo, changamoto kama hizo, na halmashauri inafanya kazi. Lakini tumekuja katika kituo cha afya cha Ruvu ambacho kinaendelea bado. Hiyo OPD ndo tumeanza kujenga, lakini bado kuna majengo mengine ambayo yanahitajika. Kwa hiyo kifupi namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa nzuri na fedha nyingi zimekuja kwa ajili ya miradi. Kwa hiyo nimeridhishwa na kazi nzuri ambayo inaendelea. Hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zipo tunaendelea kuzifanyia kazi.
Ni mfanya biashara wa soko la Mlandizi. Lakini katika yote hayo tuwashukuru tu kwamba viongozi wametujali kuja kutusikiliza kilio chetu. Lakini sio kutujali kusikiliza kilio tu, tunataka na mawazo yetu akinifu yakafanyiwe kazi. Lakini tumepata imani, mbunge anasema atalibeba, atalichanganua, litachakatwa na viongozi na mainjinia, atatuletea majibu akinifu ya matakwa yetu. Kwa hiyo nizungumze tu ombi letu, maoni yetu. Sisi tunachokiomba kwamba mchakato wetu uende kwa amani ili kusudi tupate soko letu kwa furaha. Tunamwamini mbunge wetu 90%, 10 tumemwachia Allah kwa sababu yeye ndo mwamuzi wa mwisho. Nina imani majibu mazuri yatapatikana, tutafanya biashara kwa vizuri bila mgongano, tusiwape mwanya wakasema wenyewe hawakuelewana. Sio kweli, tumeelewana, ila tunatafuta uvumbuzi tuelewane zaidi na biashara zisiharibike.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini amepata ratiba ya kutembelea miradi yetu. Kuanzia jana ametembelea na leo anaendelea. Saizi kwenye mradi wetu huu wa soko, mradi huu wa soko wenye thamani ya bilioni 7.7 uko kwenye hatua za ukamilishaji. Katika mchakato huu wa kutembelea na kukagua mradi, leo tulialika pia wananchi, kwa maana wadau wa biashara wa soko ambalo soko la zamani. Kuna marekebisho au maoni yao wameyatoa kwenye soko hili, jinsi vizimba vinatakiwa vifanane, sehemu gani irekebishwe, sehemu gani ya kuwahusisha na wale wafanyabiashara wengine ambao wamepanga chini, ili mradi tu soko litoshe, lakini na malengo ya serikali yafikiwe kwa 100% kwamba wafanyabiashara wote wa soko la zamani ambako soko limeshachoka na wale wafanyabiashara wengine waliopanga chini wapate hapa maeneo Wafanye biashara zao kwa amani, lakini walitoa wazo moja kwamba kama vizimba ni vidogo, kwa hiyo sisi kama wataalamu kushirikiana na Mheshimiwa Diwani tutaenda kushauriana na mkandarasi anayejenga namna gani ya kutanua, badala ya mtu kuchukua sehemu ndogo basi anaweza kaongezewa, lakini mwisho wa siku tunataka wafanyabiashara wetu wapate sehemu sahihi.
Kwa majina naitwa Haruna Mshauri Kondo, ni naibu katibu wa soko kuu la Mlandizi. Tulikuja kutembelea mradi wa soko letu hapa. Mheshimiwa mbunge tulikuwa naye akaviona vizimba na kweli kakiri ni vizimba vidogo, kwa hiyo kalichukua hili na amesema atalifanyia kazi, tena atalifanyia kazi kwa haraka iwezekanavyo ili wananchi waweze kupata huduma hiyo, maisha ya soko yaendelee.
Jina naitwa Shomari Juma Shehe, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Tupo kwenye ziara leo na mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kibaha Vijijini, ndugu yetu Hamoud Abuu Jumaa, kwenye ziara ya mheshimiwa mbunge katika kutembelea miradi mbalimbali iliyotekelezwa na halmashauri. Sisi pekee tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge. Tumepita naye katika miradi mbalimbali. Tumefanya katika mradi wa soko, tumekwenda katika mradi wa shule ya walemavu, tumekwenda katika shule ya amali pale Ruvu, tumekwenda katika shule kituo cha afya Ruvu. Na hiyo katika maeneo mbalimbali tumeona namna gani pesa ya serikali ilivyoweza kusimamiwa vizuri. Amefanya kazi na mheshimiwa mbunge ametuelekeza kuna baadhi ya maeneo ambayo kuna zipo changamoto.
Kwa majina naitwa Mkali Saidi Kanusu, ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kibaha Vijijini. Kwanza waja wetu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza ziara yetu hii salama tangia jana tarehe 22 mpaka leo tarehe 23. Tumefanya ziara hii na mheshimiwa mbunge, amepita kuja kuona utekelezaji wa ilani kwa maana kwenye miradi ambayo inatekelezwa. Lakini sisi kama chama tumepita tumeona, kwa sababu mwakilishi wetu ambaye ametokana na chama amekwenda kwenye serikali, amepita kuona miradi ambayo ameiombea fedha na anaendelea kuiombea, na tumeona namna gani alivyopita na kutoa ushauri kwenye hiyo miradi. Kwa sisi kama chama tunasema tunataka kazi iendelee katika maeneo yote ambayo miradi inatekelezwa. Ni lazima unapotoa fedha, unapotafuta fedha, baadaye upite uone utekelezaji wa hiyo miradi. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza mheshimiwa mbunge, aendelee kufanya hivyo kwa nyakati zote za kipindi chake cha miaka 5 cha uongozi wake. Kama unapeleka pesa alafu ufuatilie, maana yake hujui kinachofanyika na unaweza ukadanganywa. Kwa hiyo amekuwa ni mfuatiliaji, na tunaona anapokwenda kwenye miradi tunaona namna anavyopita, anavyokagua, maana kuna kutembelea na kukagua. Lakini tunaamini sisi kama chama tulipopita naye tunaona anavyokagua, sio kutembelea. Maana anatoa kama kuna kasoro ndogo ndogo anazieleza, anashauriana na wataalamu wake, anawapa maelekezo na pia wanapokea. Na sisi tuna imani kwamba maelekezo aliyotoa na mbunge kwa kuelekeza wataalamu wa halmashauri, na leo tulikuwa na mkurugenzi pia asubuhi kwenye soko pale, tunaamini watakwenda kufanya marekebisho hayo kwa namna alivyoyaelekeza kwenye halmashauri.
Katibu wa CCM wilaya ya Kibaha Vijijini. Toka jana tulikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo kukagua utekelezaji wa miradi, na tumepita kata mbalimbali, lakini kwa haraka nizungumzie yale maeneo ambayo tulitoa maelekezo. Jana tulitoa maelekezo kata ya Gwata, kituo cha polisi, baada ya kutokuridhishwa naye. Kwa hiyo nisisitize tu ukaguzi ufanyike pale na wale waliosimamishwa wasimame mpaka pale ambapo halmashauri itachukua hatua. Na leo tumefika kwenye soko, soko lile hatujaridhishwa naye, na kwa ujumla mambo mengi hayaendi pale. Kwa hiyo tumeelekeza lazima halmashauri wakakae chini pamoja na wafanyabiashara wakubaliane. Kwa hiyo kama chama tutaendelea kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanakaa katika maeneo watakaoridhika. Kwa hiyo kama chama tumpongeze mbunge kwa jinsi ambavyo anakagua miradi na kufuatilia fedha zinazokuja kwenye jimbo letu na kuhakikisha kwamba anatafuta fedha kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo sisi kama chama tutaendelea kusimamia serikali, na kazi ya serikali ni kutekeleza. Kwa hiyo niwaombe wataalam, kila mmoja awajibike kwa nafasi yake.